Takriban nyumba 80 na hekari 800 za mazao katika mashamba ya wananchi yameathiriwa na mafuriko yaliyotokea wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko amesema hali hiyo imesababisha changamoto mbalimbali kwa familia hizo katika kata sita za wilaya hiyo. Mwanahabari wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Kwa sasa mvua zimekwisha, kilichosalia ni makovu ya mafuriko. Hapa ni katika kata Ilagala, moja ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko hayo.
Kwanza tulianza kupata unyevunyevu. Baada ya unyevunyevu yaliingia maji tena, yaliingia usiku.
Yaani kama saa 12 tulikuwa tunapika na watoto mle ndani, tukaona kikinaka kwanza chapa karibu na mlango.
Takriban nyumba 80 zimebomoka, mazao ya wakazi kusombwa na maji, maumivu makubwa yakibaki kwa wakazi wa kata za Ilagala, Sunuka na Igalula.
Kaya zilizoathirika ziliweza kupata hifadhi kwa ndugu zao kwa muda, tukiwa tunasubiri mafuriko yaweze kupita. Kwa hiyo hakuna kaya ambayo ilikosa sehemu ya kuishi, waliishi kwa ndugu zao, na mpaka sasa hivi wapo ambao wanaendelea kuhifadhiwa na wapo wengine ambao wameweza kupanga nyumba maeneo mengine ambayo hayakuingiliwa na maji.
Kwa sasa juhudi zinaendelea kurejesha huduma na mahitaji kwa waathirika, zikiungwa mkono na wadau wa maendeleo.
Na kabidhi kwako tani 2.7 za unga pamoja na maharage kiasi cha kilo 417.
Misaada hii ya vyakula, mavazi na vifaa vya ujenzi inazilenga kaya 116 ambazo zimebainika kuathirika zaidi na tukio hilo.
Na pia tumechangia mifuko 40 ya sembe ya kilo 25, jumla tani 3 ya chakula mchanganyiko.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameongoza mapokezi ya misaada hiyo na kuacha ujumbe kwa wakazi.
Kuna maeneo tunafuata maji. Kwa wale ambao kwa hiari yao wameyafuata maji, wale tukisaidia ni kwa ajili ya ubinadamu, lakini sheria haisemi hivyo. Kwa mfano tumetembelea pale, nimeambiwa nyumba gani sijui zilikuwa ndani ya maji, wale si hatuwasaidii. Wewe nuna fanya chochote, lakini wewe kama umeyafuata maji kwa hiari yako, na serikali imekuwa kila siku inapiga kelele, jamani tusiyafuate maji. Liko eneo la kuliazi baada ya mto au vijito, wewe ukiyafuata maji hilo la kwako. Mimi sina shida kama utalima, shida yangu mimi ni kujenga.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Mtazamaji.